Mambo vipi? Hope uko poa. Ni siku nyingine tena, Mungu ametupa uhai. Naitwa Producer KB au unaweza kaniita Director Henry. Video iliyopita nimeweka link hapo chini, kama hujaicheki unaweza ukaicheki. Nilielekeza namna gani unaweza ukatengeneza color kwenye video zako na nikaelekeza mambo mengi, unaweza ukaicheck, unaweza ukaelewa, ili tuende sambamba. Kwa hiyo baada ya pale, kama ulicheki ile video, leo nakuelekeza namna gani unaweza ukafanya smoothing kwenye video yako. Na ikisema smoothing, watu wengi wanafanya video bila kujua, madirekta wachanga wanatoa video bila kufanya smoothing. Sawa? Na smoothing ni kitu kimoja kizuri sana katika video yako, ambayo inaweza ikafanya video yako ikawa clear na kwenye makosa ikaibrush video yako ikawa vizuri sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, nikisema namna gani unaweza kufanya smoothing, ungana nami leo kama hujawahi kufanya smoothing kwenye video na kama umewahi kufanya smoothing unanielewa. Kitu cha kwanza kabisa nilioelekeza kwenye ile video iliyopita, ili uweze kufanya muunganiko wa kile kitu ambacho unakitengeneza kwenye final yako, yani labda ya video, lazima uwe na adjustment layer. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo hata kwenye smoothing lazima uwe na adjustment layer. Okay? Nikisema lazima uwe na adjustment layer namaanisha hivi, lazima utengeneze, huje hapa nilielekeza kwenye video na iliyopita, unatengeneza adjustment layer. Hii unayoitengeneza ni nyingine, ni kwa ajili ya smoothing. Kwa hiyo utaiweka hapa juu ya color, sawa? Ile ya color nilitengeneza mwanzo kwenye video iliyopita nimeelekeza. Kwa hiyo nitatengeneza na nyingine hivyo hivyo. Hii naweza nikaiweka labda mwanzo mwisho clip, maana smoothing haiangalii sijui clip gani na gani ya smoothing inakaa kote. Kwa hiyo kama una video yako alisai smoothing, ukishaitengeneza hii adjustment layer unaivuta kote. Sawa, ndio kitu ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo basi leo tunaenda kuelekeza namna gani unaweza kufanya smoothing. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uende Google, sawa, utafute. Kama utaona pia ni tabu kuitafuta, utanicheki mimi nitakupa. Kuna kitu kinaitwa hiki hapa, kinaitwa Imagenomic, sijui Imagenomic hiki hapa, lazima ukitafute YouTube. Kama ukiona ni kazi unaweza ukanicheki nikakupatia hii kitu. Hivi ni inafanya video fulani, inafanya smoothing fulani nzuri, japo zipo nyingi, lakini kwangu hii ni best pia, maana inafanya video kwa inafanya smoothing kwenye video yote na bila kuharibu, ni mpangilio wako. Kwa hiyo utakuja utakachukua kaka plugin utaweka kwenye ile adjustment layer yako. Kwa hiyo nita cancel, nita cancel maana sija sign. Kwa hiyo ukiweka hapo unaona clip yako automatic imekuwa na smoothing kubwa, yani umeona, yani imepata smoothing kubwa. Sawa? Ukisema sorry, umeona clip yako automatic inakuwa imepata smoothing. Kwa hiyo nikizima, unaona clip yangu ilikuwa iko hivi, nikiwasha unaona clip yangu imepata smoothing. Kwa hiyo ni kubwa sana hapa. Tunaweza sasa tukasema sasa tukaenda kwenye effect control. Baada ya kwenda kwenye effect control, tutaishika ile adjustment layer, tutakuja kwenye effect control. Kwa hiyo sasa ni wewe unavyoangalia clip yako, unaweza ukapunguzia hapa. Kwa mfano clip yangu nikisema tuanze na 0, sawa, 0 ambao hamna, clip yangu itakuwa hivyo, sawa. Kwa hiyo nitaanza kupanda, labda nitasema labda tuweke 25. Umeona 25 bado labda haionekani, ukaweka labda tuseme 30. Umeona 30 labda imekuwa kubwa. Umeona, sorry, maana nikiplay nikiweka hiyo ni nzito, kuplay inakuwa ni nanili ni kamzozo. Kwa hiyo naweka 29 labda tuseme. Umeona, okay, labda 27, ukabalance na huku kidogo ukaipunguza, sawa. Ukaweka ni medium, usiweke nanili, ukaweka eti kawa large, weka tu kitu cha kawaida, weka hivyo. Umeona? Na nafikiri ndo setting muhimu tu za kufanya kwenye smoothing ni hizo tu, hako ka plugin. Kwa hiyo sasa unaweza kuona namna gani video yako inakuwa clear, yani inaondoa ile uchafu ile nini, video yako inakuwa inashikamana. Yani nikisema video yako inakuwa inashikamana na maanisha, umeona, labda tuseme kwenye ile clip nyingine hii hapa, Sawa, umeona yani video yako inakuwa inashikamana. Kwa mfano nikisema nizime, umeona, nikisema niwashe, video yako inakuwa full, inakuwa imefanywa smoothing. Kwa hiyo unaweza kaangalia ni dakika chache tu, lakini unaweza ukaifanya video yako ikawa clear clear sana. Kama hujanielewa nitafute, nitakuelekeza, lakini ni ka plugin kadogo na kinatumia muda mchache ukiunganisha na color muda mchache. Masuala ya color na kufanya final kwenye video sio kazi sana, unatakiwa ni kazi rahisi, unatakiwa unafanya uzoefu. Ukifanya uzoefu unaweza ukatoa kitu kizuri. Kwa hiyo namna gani, hakikisha kila video yako, hiyo music video au movie, hakikisha unaweka smoothing kwenye video yako. Ile inasaidia kwamba video yako inakuwa clear na mauchafu chafu yanakuwa yanashikamana, yani sijui unanielewa, yani inapoteza, yani kuna vitu ambavyo unavipoteza ambavyo havina maana na kufanya picha yako inakuwa clear na bomba. Naitwa Producer Kb Classic, ni follow ukitaka kucheki hii movie, angalia hatima yangu kwenye channel ya Misonge House of Film YouTube, utaiona. Naitwa Producer Kb Classic Beat au Director Henry. Leo nilikuwa nawaelekeza namna kufanya smoothing. Asanteni sana.